Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jamaa alisema kwa nini tusichukue mkopo? Kwanza mikopo ina limitation yake, huwezi kutaka kila mkopo ukapewa. Serikali kuna limit ya kukopa, hilo la kwanza. La pili, unaweza kukopa ukapewa hiyo ukaweza kukopa, lakini unaenda kukopa kwa commercial basis. Interest rate inaweza kuwa asilimia 40, unataka kupeleka nchi namna hiyo, huwezi kufanya kukopa. Lakini si tatizo hilo. Tanzania sisi tumekopa kwa bandari ile ya Dar es Salaam. Tumekopa shilingi trilioni 1. Tukafanya maboresho, kwanza tukajenga gati namba 0, tukafanya maboresho kuanzia gati namba 1 mpaka namba 7. Gati namba 8, 9, 10 na 11 hatukufanya maboresho yoyote. Halafu tukafanya maboresho ya kufanya dredging, ya kuchimba ili meli ziweze kuingia. Unategemea baada ya kuingiza trilioni 1 upate ufanisi mkubwa, lakini ufanisi haukupatikana. Kwa nini haukupatikana ufanisi? Umetengeneza miundombinu mizuri, lakini kulikuwa hakuna mifumo mizuri ya tehama. Pesa zinakuingia, pesa zinatoka. Wanajuana pale vijana. Hilo la kwanza. Mifumo ilikuwa sio mizuri. La pili, unaweza kuwa na mifumo lakini huna ile miundombinu ya kuteremshia mizigo yenyewe. Kwa kuteremshia makontena unatakiwa kuna kitu kinaitwa ship to shore gantry. Yaani ukienda Dar es Salaam pale unaona mikongo mirefu imesimama. Ile ni kutoa mzigo kutoka melini kupeleka bandarini. Ile kreni moja ile inauzwa takriban shilingi za Kitanzania bilioni 45. Sasa ukitaka kuhudumia meli lazima uwe nazo 4. Maana yake nini? Unatakiwa angalau uwe na bilioni 200 kwa gati moja ile inahudumia meli moja. Hilo la pili. Unaweza kuweka mifumo ya tehama mizuri, ukaweka hiyo mizuri, lakini kama huna soko za kwenda kuwaita watu, watu hawatakuja. Lazima upate mtu ambaye ana uwezo wa kufanya aggressive campaign, marketing campaign duniani. Tumeelewana? Bila kama huna huyo, then unajenga kila kitu lakini huwezi kupata meli. Meli zitakwenda kwa mwenzako ambaye anafanya hiyo aggressive campaign, aggressive marketing campaign ya kupata mizigo. Hivyo vitu vitatu. Nitakupa hapa mfano, nyinyi ni watu mnajua hesabu vizuri. Wakati tumefanya maboresho hayo, makusanyo ya mwaka 21 22 ya TPA, nikisema TPA, TPA wanahudumia bandari ya Dar es Salaam kuanzia gati namba 1, namba 0, 1, 2, 3, 4 mpaka 7, isipokuwa gati namba 8, 9, 10 na 11. Wanahudumia bandari hii, wanahudumia bandari ya Kigoma, wanahudumia bandari ya Tanga na Mtwara na bandari nyingine ndogo ndogo. Makusanyo yao kwa kipindi hicho TPA, nitawapa hapa sasa hivi mtaona, tusamani kidogo. Samahani kidogo teknolojia hii, lakini haina shida, sasa hivi mtaipata. Ya TPA makusanyo yao ilikuwa bilioni 795.266. Bilioni 795.26. Hayo ni makusanyo yote, lakini matumizi yao kwa ajili ya mafuta, wafanyakazi, sijui kitu gani, umeme, walitumia bilioni 791.86. Mmesikia hizo figa? Wenye hesabu mmepiga, mmezichukua? Zichukueni, mmefahamu nalotaka kusema. Kilichobakia ni bilioni ngapi? Bilioni 3. Yaani pesa yote imeliwa, zimebaki bilioni 3. Sasa tulikuwa na mpangaji pale ambaye ni mbovu, tunasema hafai kwa kweli, na tumemwondoa Tix. Tix yeye alichangia kwenye pesa za bandari bilioni 349. Unaona faida ya kuwa na mwekezaji, kwa sababu ukiwa na mtu ambaye anawekeza kuendesha, gharama zote anatoa yeye, wewe unapata chako kesh. Umefahamu nalotaka kuambia hapa au hamjafahamu wenzangu? Hizi ni namba lazima mzifahamu. TPA alitengeneza bilioni 795, Lakini alitumia bilioni 795, lakini akatumia bilioni 791. Baki kama bilioni 3, bilioni 4 tu. Sasa it means kwamba ukimpa TPA hata miaka ngapi hawezi kubadilisha hiyo kitu. Bandari zote duniani hasa kwenye maeneo ya container zinaendeshwa na private sector, zinapangishwa na kuendeshwa na private sector. Jirani yetu Nairobi hapa, terminal namba 2 ya makontena walijenga kwa kutumia pesa za mkopo kutoka JICA Japan, na inaendeshwa na kampuni inaitwa MSCL, Mediterranean Shipping Company Limited ya Italy. Hii ni kampuni ya kifamilia. Wamechukua nafikiri dola za Kimarekani milioni 240 na kitu. Ukenda bandari ya Namibia, Namibia Container Terminal, walichukua mkopo karibuni dola 362 kutoka Benki ya Afrika. Inaendeshwa na kampuni ya MSL. Yaani ukenda Madagascar inaendeshwa na private sector. Kwa nini watu wanafanya hivyo? Kwa sababu anatafuta mtu mwenye efficiency kubwa, ufanisi mkubwa. Unaweza kujenga kitu chako kizuri, hoteli nzuri, lakini wafanyakazi wenyewe ndio wakiwa hawa hawa, huwezi kupata faida. Sasa hili nataka nimlijifahamu vizuri kwamba ulimwenguni pote pote hizi kampuni hizi hasa sehemu za container zinaendeshwa na private sector. Ukienda Suez Canal pale private sector anaendesha. Ukenda Australia DP World na wengine wanaendesha, ni wengi. Ukenda China pale sasa hivi kuna Singapore anaendesha, kila pahala. Ukenda Uingereza hapo Southampton amesema ni DP World. Yaani hizi maeneo ya kuendesha hasa yale ya makasha na ya vitengo vya makasha vinaendeshwa na private sector kwa sababu efficiency ni kubwa, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kupata masoko. La mwisho la makandokando, nimelisoma sana mimi, na bahati huwa napenda kusoma sana sababu najua huko mbele maswala yanakuja. Kuna kesi ilitokea Djibouti baina ya DP World na Djibouti mwaka 2016. DP World aliingia mikataba ya concession na serikali ya Djibouti, wakaandika mikataba vizuri. Baada ya muda bwana mkubwa pale akaona haifai, siku moja akamfukuza, na jamaa ameshajenga gati moja ya kisasa kwa dola za Kimarekani milioni 395. Bwana mkubwa pale akaamua tu kumfukuza. Sasa wewe mtu akikufukuza tu, umejenga, amekwambia jenga hapa tutashirikiana, halafu anakufukuza, utafanya nini? Utakwenda mahakamani. Unakwenda mahakamani. DP World amekwenda mahakamani mara 10 na zote ameshinda. Hiyo ndio kesi moja ambayo imekuwa well documented. Kesi ya pili ambayo watu wanaizungumza ilikuwa ni ya Marekani. Mwaka 2004 DP World alinunua hii kampuni ya P&O Shipping Line. P&O Shipping Line ilikuwa inaendesha bandari zote pale Marekani. Baada ya kununua, kawaida kama amenunua kampuni yote inabidi kila sehemu DP World achukue. Marekani wakasema hapana, hatutaki, asichukue. Wenyewe wengine wakasema wana sababu zao za msingi sizijui. Sijui kabisa. Wengine wakasema oh, hawezi kwa sababu hii kampuni ya kigeni tunataka, hatutaki dominance na nini. Maneno mengi huko sitaki kwenda sana. Mwisho DP World ikakubali tawi la PO Shipping Line la Marekani likauzwa kwa kampuni nyingine ya Canada. Power Ports nafikiri ya Canada ndio inaendesha pale. Lakini hiyo yenyewe haikuwa na utata wote wa kisheria wala haikuwa na utata wote wa kiendeshaji. Hizo ndio kesi kubwa za DP World zilizokuwa zimetokea. Moja ilikuwa kimkataba, ya pili ilikuwa wenyewe tu Marekani wanasema hatumtaki DP World. Huwezi kulazimisha. Kesi nyingine nimeona sana kwenye mitandao wanazungumzia Karachi, Pakistan. Sio kweli. DP World ana terminal kubwa pale inaitwa Kasim International Container Terminal. Ukiangalia kwenye mitandao utaiona. Inafanya vizuri tu. Sasa hizi propaganda ziko nyingi. Huu ni ulimwengu wa kibiashara. Mimi sijaja hapa kumtetea DP World. Nimekuja hapa mimi kuzungumzia kile fact ilivyo ya DP World.